Moja kwa moja kwenye taarifa za michezo, mawaziri wa michezo kutoka Uganda, Tanzania na Kenya, Peter Ogwang, Profesa Palamagamba Kabudi na Salim Mvurya wa hapa nchini walikuwa na kikao cha maandalizi ya dimba la CHAN pamoja na wajumbe wakiongozwa na katibu mkuu wa CAF Veron Mosengo. Baadhi walioangazia mambo ambayo walioangazia katika kikao cha leo ni bajeti na miundo msingi ili kuhakikisha kwamba uwenyeji huu wa Agosti 2 hauna dosari.
Swala la kuwa na visa ambayo itawaruhusu wachezaji, mashabiki na watazamaji wa mpira watakaokuja katika hizi nchi yetu kuweza kwenda kutoka nchi moja kwenda nyingine bila vikwazo, lakini kwa kuzingatia sheria na kanuni za nchi husika. Lakini pia tumejadili swala zima la miundombinu au wengine wanasema miundo msingi, miundombinu ya itakayotumika kwa ajili ya mashindano hayo ya mpira. Tumejadili pia swala zima la budget na mambo gani ambayo yazingatiwe katika bajeti hiyo, tukitilia maanani kwamba mashindano haya ya CHAN nchi hizi tatu zimetoa takriban dola milioni 39 kwa ajili ya mashindano haya, na kuna mambo ambayo lazima yasimamiwe ili kuhakikisha kwamba matumizi ya fedha yanakwenda vizuri, lakini pia yanakwenda katika maeneo ambayo ni muhimu. Lakini pia tumeangalia swala zima hapa mnaita ushuru, sisi tunasema kodi. Maeneo ambayo patakuwa na msamaha wa kodi, lakini najua ni Wakenya wanapenda kutumia ushuru ambayo wa vifaa vitakavyoletwa, ziwe ni kamera, yawe viwe ni vibao vya matangazo ya kidijiti na mambo mengine yote ambayo yatahitajika.
The technical team from CAF and from the three countries will be working together to look at the line items of the budget, and they will be convening on the 10th next week to ensure that they work on those issues.
Mine is again to welcome Africa to Pamoja. When I talk about Pamoja, I mean Uganda, Kenya, and Tanzania. Please come and witness. And I'm very sure it will be the best competition in the history of CHAN in Africa.
Money that each country Pamoja is putting in a common pot is not the competition fees. No.
Is hosting.
This is the operational fund. We stay here. It's not going to CAF HQ. He stay here to use it for operational here in each country.